Nasikia gera kwa gani serious jo.
Hata si kufinywa.
Unaoga raia inakuulizaga swali kama imeshika pliers. Ah, mimi si maswali yangu si ngumu.
We utakuwa hapa, we ni a law abiding citizen. Uko hapo umejipatia pressure ya criminals.
Mm. Mm.
Unajua criminal anaweza kuwa nalala leo, raia imelala Dandora, by kesho iko na hao Runda.
Mm. Mm. Si ndio?
Waje hivyo? Wewe ni a law, yeah, wewe ni a law abiding citizen.
Bila movers.
Ah.
Itaandikwa na it will be true.
Mm.
He touched the lives of very many Kasipul
Mm.
Yeah, na ni literally.
constituents.
Mm.
Yes.
Yeah.
Hiyo imetouch jo.
Ule msee na mapua, go, mimi sipumui.
Mm.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o the legend himself.
Yeah, na kama kawaida jo, acha tuanze na mental health era isiyo ya kawaida. You guy, how you doing?
You guy niko sawa kabisa, naendelea kuwa single boy ama single boy. Naendelea kuingia katika mitandao ya kijamii. Unacheka nini mtu wangu?
Ni nyanja zako, nyanja zako.
I don't think dating sites.
Nini hii raya?
Eh?
Dating sites ni mitandao ya kijamii kweli. Mitandao ya kijamii ni place respectable kama Facebook, Instagram, Twitter.
Yeah. Tik, yeah.
Email.
Dating sites hapana jo. Kwa Kiswahili sanifu.
Siko huko. Ah, you guy huko nilitoka.
Yeah.
Yeah, Matinda. So yeah, you guys siku hizi ni kuangalia tu advertisement na kusema not interested.
Okay.
Unajua na siku hizi naniletea hapo chini. Are you interested in more content like that?
Yeah.
Eh?
Sana sema tu mitandao kama TikTok. Pale TikTok unajua unaangalia kindada. So nilikuwa najaribu variety you guy. Unajua maisha yangu sijawahi ku fall in love na kadwarf. So nikaona hii
Yeah.
Juko.
ni exotic breed, as long as ako 35, ako na biashara, ako na pesa.
Na uko na shortcomings.
So umeno kidwarf?
Hata
Eh?
Umeno kidwarf?
si kuna kidwarf, nasema tu ni kitu nimekuwa nikiwaza. Kuna kadwarf kingine pale TikTok, kanaitwa Hoka wa TikTok.
Mm.
Kana bongaga stories za ngono. Kanajua ngono yuga hata kunishinda.
Yeah.
Ah.
Kanajua ngono kunishinda.
Okay.
Yeah.
Kanajua ngono kunishinda. So nimekuwa nikiangalia tu. Juu unajua saa blanda wakanaanika zile raya zinaingiaga inbox. Unajua manzi kama hao you so, I never knew naweza attract comedian you guys.
Oh.
So, do you know this guy called Rapture Scientist?
Yeah.
Can you imagine he sent me a DM?
Yeah.
So kaingizia bado nimekuwa nikikaangalia.
Mm.
Kanaitwa kwa TikTok. Kanaongeaga stories zangu. Na kama unaweza taka kujua, kama unaweza taka kukatia madwarf ama mbilikimo na unataka kujua siri zao, katakwambia
Hiyo ndio ile upenda kusema upenda kufanya hivi.
hiyo waga anadu hivi, hapa ndio the maximum kwa vidole zake you guy. So akijishika hivi you guy, unajua kuna ile romance mnaekanaga vidole hivi you guy na ama
Yeah.
sile hizo romance za ki Hollywood.
Eh, lakini hiyo maybe umbebe, si ndio?
Hiyo naye sahau. Eh?
Amwezi hold hands kwa streets.
Azizi ya mwezi.
Hiyo maybe umbebe. Mm.
Labda umbebe, alafu pia ufai kuwa mtu uko na haraka.
Mm.
Unajua juu utembea slow, and then haufai kuwa mtu umesota juu job mobs hawa hawajui kudu.
Mm. Mm. Oh.
So si ati hawajui, but hawana hiyo, unajua kama kubeba kitu heavy kama maji nini.
Yeah. Mm.
So lazima by the way ukimari nini lazima ukuwe na do.
Eh. And yeah, he has put thought to it, eh?
Yeah, nini
Mpaka ashaona even the nini,
Si ndio implications nini eh?
financial implications. You need a nanny.
cause kitu moja na vile umesema ira imebonga juu ya mbilikimo,
Yeah.
Mm.
imenikumbusha ile ngoma. Ile ngoma ya Harmonize na Dully Sykes.
Uh-huh.
Mm.
Ilikuwa inaenda, we nipe bila kipimo, macho mpaka visigino,
Mm. Mm, mm.
Kirigino,
Mm, mm.
nikumwagilie wino, yangu siyo mbilikimo.
wino, bilikimo.
Yeah. You guy could strike me, imagine.
Yeah.
Huo dem akwambia yako ni mbilikimo, jo, you guy.
Mm.
Ama ione tu hivi alafu akwambia, hii inanikumbushaga John. Alafu ulize, so you have the first time utasikia John, una expect a fully sized nini?
Mm.
Hapo na John ikadua.
Yeah.
Hiyo inaweza kutoyo.
Eh.
Inaweza nitoyo.
Inaweza kuvunja roho mbaya.
Inaweza nivunja na imagine raya kaa mimi, content creator.
Eh.
And then I go live aseme jo sijiwezi jo kitandani. Jo mtu
Yeah, okay. Yeah, huyo dwarf sikuwa na nini.
Yeah, yuko you guys. Siku hizi unajua nini, TikTok imefungua Vitu tu kwa tunajua.
Mm.
For example tuko tunamezea ku date, unajua dem mbili kimo ni costly hivyo.
Mm.
Juu pia ndae pia lazima uwe nayo. Unajua huwezi tembea distance refu.
Mm.
Ama maybe unaweza mchukulia.
Kuna kuwaga na hizo majokes wasome kati ati kadwarf kameiba alafu kanahepa,
Mm.
Mm.
ati it's just a few steps.
And then unakana shikwa
Mm.
Kanabaki kameshikwa hapo.
kana baki
But
But yeah.
kameshikwa hapo.
okay.
Kupika pia you guy.
Mm.
Lazima kuna mtu wa kumpikia kiraya.
Awezi mwekea kastula alafu anapanda juu na
Sana za dunda.
Mm.
yeah.
Na nini? Na meals wanachukua
Yeah, when thinking about it.
Nini?
like kawaida ama?
Yeah.
Si ndio?
Mills kwa kawaida.
Si ni kawaida mtu wangu.
Yeah.
Mbona unauliza?
Si ana need kuban, ana need energy tu kama wewe.
Lakini mpaka kuna wale ni wa short mpaka stairs kupanda ni blunder. Hiyo kuinua kamlegi ka ila inacheka nini?
Mm.
Yeah, so kama unaishi hizo floor za juu inaweza kuwa inabidi unamuinua,
Hapana.
Inaweza kuwa unambeba
unambeba.
Mm.
kiraya.
Lazima ukuwe romantic.
Hiyo lazima ukuwe romantic.
Yeah. That's the positive side about it.
Kuna raya fulani wagena date kadem ka short.
Mm.
Waga wakienda photoshoot unachekia amekabeba kama katoi. Ndio sasa smile, unajua wanataka kuona zile tumesmile face to face.
Mm. Oh.
Si unaeleweza kiromance.
Oh, okay.
Okay.
So, but wacha tuponge juu ya vitu zimehappen hii wiki.
Hii raya inaniangalia.
Yeah?
Yeah.
Because ni the weekend update, so tunabonga juu ya vitu zimehappen hii wiki. So, of course the biggest headline ilikuwa ni huyu msanii anaitwa Ong'ondo Were. Nasikia ule jina inasemangwa jo.
Mm.
Because nyi usemaje?
Ni ongo? Were.
Semeni.
Ongondo.
Were.
Sema?
Were.
Na wewe?
Were.
Were.
O ni were. O lazima uidrag
Were.
Alafu ni Ong'ondo.
kidogo. Ongondo.
Ongondo.
Ong'ondo. Si atunanga oh. Tukoga oh, Onyango.
Ngondo. Oh, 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 oh.
Oh, oh.
Oh.
Ong'ondo Were.
Ongondo. Oh.
Ongondo.
So Ong'ondo Were kuna vile alimit his demise
Ongondo were.
Mm.
on Ngong Road.
Yeah.
Na history yake imekuwa interesting cause after I met his demise on Ngong Road, mi na go online kuona footage, naona akina Babu Owino wakiwa Nairobi Hospital, alafu naona gari yake Nairobi Hospital.
Mm.
Nashindwa si raya.
Kama ilimpeleka.
Yeah. Like kuna vitu zingine happen hii country hazi make sense. Hii raya imeangushiwa. So crime scene hizi raya zimetoka kwa crime scene zikabeba.
Zimeevacuate.
Yeah, 'cause unajua even a dead body haitolewagi immediately. Ushai notice?
Yeah, yeah.
Majuu.
Oh, walifaa kumwacha hapo?
Yeah, unafaa kuachwa hapo au kam inakuwa inaitwa ni cordoned off.
Mm.
Ile police like, do not cross, si ndio?
Yeah. Mm.
So hiyo kitu kwa inafaa kuhappen hiyo siku ni walikuwa wanafaa kufunga inaitwa nini?
Mm.
Ngong Road. Unajua waambia wase wa divert magari ingia ni hivi. Na siku hizi unajua unaweza divert.
Mm.
Zingie hivi ingie. Hizi mafala as soon as zilifika kwa crime scene inakaa zili chukua mwili na kila kitu zikatoa kila kitu.
Mm. Niko like, let's tuondoe hii scene.
Yeah.
Yeah, walitoa nini crime scene mahali inafaa kuwa wakaipeleka mahali pengine.
Tufungue jam.
Yeah.
Juu nilicheki, unajua hiyo ndaye pia walikam, ni kama ilikam ikidriviwa. Because kuna raia ilikam, first of all walikama wakaweka ndaye kwa mlango ya Nairobi Hospital and then wakaweka hizo tape and then wakanotice watu watatoka aje.
Mm. Watu watokacha nini?
Oh, wakaambiana si kuna mlango ingine?
Kwa parking lot. Mm.
Hakuna mlango ingine. Wacha tusonge. Wakaingia ndani ya ndaye wakasongesha hapo mbele. So wakiingia ndani ya ndaye, yuga waliingia mambanga wote.
Yeah.
Mm.
Mpaka wale walikuwa wanatoa tape. Mpaka viti za nyuma.
Mm.
So wakina Winnie Odinga wako hapo wanauliza, what are you doing?
Yeah, what are these guys doing here?
Eh?
Yeah.
Yeah, why are you tampering with the crime scene? And then makarao wanaangalia ni kama hao ndio wametupa mbao.
Mm.
Mbona vile si hatujui tunafanya kitu gani? Right? You guy. And then bado wakatoa zile tape wakazipeleka pale.
Mm.
So hiyo ndaye vile niliangalia, as in watamezeshia tu Nairobi Hospital. Ni kuwachukulia tu space because washaharibu hiyo nini.
Mm.
Yeah, crime scene ishaharibiwa.
Mm.
Mali kulikuwa na damu, mali kulikuwa na damu unaweza tell imeguzaguzwa sana.
Washatampa. Yeah, washatampa crime scene.
Yeah. Ama yes, pia watu wamewako nini, magari zimepitia hapo juu. Yeah. Plus unajua nini? Unajua you need environs za kustudy. Waangalie maybe walikuwa wanatoka wapi na wangehepea wapi.
Yeah.
Nacheki, ukiwa hapo you have more things to work with. Nacheki. Ukiwa OC.
Yeah, walikuwa wanafaa kufunga hiyo place for at least 2-3 hours.
Yeah. A section of the road. Because first of all, this is not even a normal person mwenye amepass.
Yes.
Nacheki. If kama saa hii a leader wa constituency anaweza ondolewa in broad daylight, and it's not even the first one. Eh? Unajua hii ni kesi yenye inafaa kuwa na more weight. Eh? Yeah, so Guy walikuwa alichoma. I think pia hao kwenda nini walikuwa na try ku recreate crime scene. Mpaka wanafinyana kwa gari.
Walikuwa na recreate. And then sasa ile side yenye hii raia inakaa ilitandikwa, ile side hiyo ya passenger.
Co-driver.
Ah, si ni alikuwa kwa driver ama alikuwa pande ya nyuma hii? Because ile side niliona damu ni kama hiyo kiti ya nyuma hiyo ya kushoto.
Mi hata sijui alikuwa wapi. Mi sasa niliona tu ndae 'Cause ni yeye peke yake alidedishwa.
Ni yeye.
Bodyguard hakudedishwa, si ndio?
Ya bodyguard hakudedishwa.
Bodyguard na driver wa unharmed.
Hiyo ridhe ilichapa.
Hii raya tu.
Unajua ni mtu wa nduthi, alikuwa karibu sana. Alikuwa nini. So hiyo place yenyewe raia ilikuwa, as in place unafaa sasa kuchunguza mahali bullet iliingililia, hiyo ndio place imewekwa kwa ukuta ya OC.
Yeah.
So huku kwingine haisaidii investigation in any way. Haisaidii. So nilikuwa nashindwa wana investigate nini, because kama ni vile yeye anamesema wataangalia msee mwenye alichapa ridhe, si lazima iko hii side ingine.
'Cause ile vile mnasema bodyguard na nani walikuwa unhurt, ila ya anaweza taka kujua bullet ilimgonga wapi.
Mm. Mm.
'Cause unajua kuna enough time ya bullet ya kwanza inakugonga pap, alafu wewe ni ongondo uko rudisha moto, rudisha moto, rudisha hiyo moto.
I don't know.
Alafu ira iko nje nakwambia weende upate moto wa hera. Choko siwezi kuwa hata surprised that hii story yote imeexecutiwa na masuspects wa Jaka.
Mm.
Kuzi raya huko Jakani ni raya inajulikana, tutabonga juu ya story zake ujakani.
Mm.
But so hii raya ishadedishwa, crime scene ishamuviwa from Ngong Road ikapelekwa Hosi.
No.
Alafu ulicheki mapoliticians zinatokea hazijui kazi ko in danger.
Mm. Mm. Mm.
Unajua hiyo, cause msee akidedishwa na ni one of you, si ndio?
Mm.
Yeah.
Mnafaa kwenda muassemble one place nyi wote. Unajua ni ujinga sana.
Mm.
Lazima mjue why was kwani alidedishwa.
Mm.
Sa mkishajua kwani amededishwa ndio mkuwe like, oh, it's safe for the rest of us.
Yeah.
'Cause unapata pia si safe for the rest of you. Unajua unapata maybe Kenya all of a sudden imepata some MP vigilante.
Mm.
Raya ipendi ma MP.
Yeah.
Mm.
Yeah, so imeenda me collect one place.
One down.
Ulicheki zilienda zika collect one place.
Eh, niliona
Oh, mi hata sikuwa
Yeah.
walikuwa
nimefikiria hivyo.
Yeah.
wote pamoja, walikuwa wote akina Babu walikuwa wamesimama hapo kando.
Mi nilikuwa naona
Aida alikuwa, si Aida huyu Winnie alikuwa kwa mlango ya OC. Walikuwa ni kama wase wa ODM wote walikuwa hapo.
Yeah.
Mm.
Yeah, so ilikuwa nini, so hii raya ikatunini hivyo. Alafu inakuonyesha vile Nairobi pia nduthi jo, nduthi I think juu ya nduthi peke yake tunafaa kufufua hizi cameras.
Yes, hizi za nini?
Yeah.
Hata hiyo kitu hiyo ndio kitu nilikuwa nasema, you guy. Unajua nduthi ni ngumu sana msee akumiss. Unajua ni raia inakuja, inajua mahali umekaa. Si unajua vile nduthi zo kamkiraya.
Yeah.
Wewe unaweza kuwa unafikiria labda ni mtu ana drive mbaya. Kumbe ni mtu anaangalia mahali penye umekaa, anakuja mbele ya gari yako.
Ira ilikuwa co-driver.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa kwa driver?
Walikuwa kwa driver?
Yeah.
Yeah.
That's the
Yeah, juu. Hii ndio place nilikuwa nakwambia you guy.
Oh, okay.
Hii dirisha imevunjika, iko side ya wall kabisa. Sio ndio side nafaa kuinvestigatiwa?
Oh, yeah, yes.
So nilikuwa nashindwa wata investigate aje.
Yeah, Kenya
Okay. Okay.
Eh?
Yes.
as in, afu kitu moja funny na lazima nipatie Kenya Police credit, eh?
Hmm? Mm.
As much as hizi raya zina tamparigi na crime scene, unajua ziko na one tactic ile makara wa US hawana.
Talk mark, eh.
Inaitwa torture. Ziko na hii tactic moja.
Yeah.
So hizo extract information haraka kushinda. Unajua hivyo? Zina extract information haraka kushinda.
Eh. Eh.
So huwezi kuwa surprised zikitaka kusolve hii case zitaisolve. That's the funny thing.
Wanaweza.
Mm.
Cause hawa need nini? Saizi kosa mseka rapture wewe vile unakuanga mse unatumia Ngong Road.
Eh? Eh.
Utapata jo umeitwa jo. Ui, mwa siku si ulipita hapa. Ulikuwa, alafu inapatikana cause hawa need any inaitwa nini ile ati court order.
Eh. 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 Kufanya.
Saizi washaenda wakaangalia phone zote zile ziliping around your area.
Eh. Mm.
Unajua truth detector hutumia ni gani?
Mm.
Pliers jo.
Mm.
Yeah.
Eh.
Hiyo ni
Nakanga pale.
Alafu wakisikia alafu unajua wale wase wako na nduthi hapo Kenyatta Hospital, niko sure washa move hiyo area.
hiyo una.
Makarau kuja kwa wameshika raia zote za nduthi. Nyinyi ndio mnaua hata hapa. Sio umebamba.
Yeah.
Unasikia mtatoa huo mtu, sio unajua kabla.
Mtoto wapi?
Sasa mko mnajua hata iraya.
Eh,
Cause
unaanza kuhojiwa stories za boda boda na hata hujui nini imehappen.
Yeah.
Mm.
Cause iraya according to me ilitraciwa kutoka inaitwa nini?
Parliament.
Kutoka parliament.
Mm.
Yeah, cause first of all wewe unaweza jua iraya iko ina drive Toyota Crown. Nacheki.
Shida yangu hata si Toyota Crown. Amekaa kwa driver seat. Kuna vitu hazi make sense hapo. Unajua, yes.
Enyewe cause kwa driver seat Ukikuwa huku nyuma na ikuwe tinted, hizi raya zitakuwa sure.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, 'cause, wacha saizi naweza kuwa naingia kwa gari alafu niko sudri sudri, unajua nini?
Where
Eh.
Songa. So tukishaingia hivi napatia bodyguard koti yangu.
Eh.
Hiyo raya ndio naambia raya, "You're going to earn your salary.
Ay, ay, ay. Eh?
Umekuwa ukiishi bure hii Nairobi."
Eh, eh.
'Cause hizi raya
Unajipiga katikati yao, you guy.
'cause hizi raya unajua zimekuwa zikiishi bure.
Eh.
Kazi ya Israel kwa kuprotect hii raya.
Yeah.
Hii raya
Yeah, jo.
Mm.
imeenda ni kazi ya acha.
Mm.
Ikaenda huko in hell, 'cause hii raya niko sure ilienda hell.
Mm. Mm.
Yeah.
Uko hell
You guy mpati benefit ni hell straight.
ni asipati hizi bele. Wacha tutabonga juu ya story zake hizo zingine. But so hii raya ilibaki imeenda hivyo.
Ay, ay, ay. Eh.
But one of the funniest things niliocheki ni mlichekia line alipost, MP Ong'ondo Were killed in Nairobi ama killed in Ngong Road, kitu kaa hiyo.
Mm. Yeah.
Alafu dem fulani akaandikia "War or worse."
Mm.
Oh, eh. Juu mimi nilikuwanga na hiyo shida, nilikuwa na hiyo shida
Niliona screenshot.
War or worse.
sana. Nilikuwa nashindwa, watu kizungu imewashinda ni?
Eh, eh, eh,
Because most posts nilikuwa napata nikisoma
eh, eh.
nini, naitwa nani? Ong'ondo.
Mm.
Ong'ondo Were.
Oh,
Na jina yake ya kwanza ni
Charles.
Charles Ong'ondo Were.
Charles Ong'ondo wa short.
Charles Ong'ondo, eh.
Maana nashanga hapana, hii kitu it makes sense.
Kwanza wale watu walichanganya watu kabisa ni Citizen. Because walieka tu Were. Walieka tu breaking news and then Were. So watu wengi walikuwa wanafikiria ni ile blood parliament because ilikuwa inakaa wash on Ngong Road. Unajua breaking news wash.
Yes, yes, yes.
Unaona?
Yeah.
So zile vitu tulikuwa tunajua, hata Raya Mob zilikuwa zinasema, oh, angalia ni hiyo documentary ya wasee kuuawa. Ndio wasee wakaambiwa Were ni jina ya
Oh, yeah.
Ira sio kazi.
Ilinichanganya.
Were shot dead, unaona?
Mimi I was most people wenye si Waluo Nyanza.
Eh? Mm. Eh.
Nilikuwa nasoma tu wa.
Eh. Alafu sasa unajua watu wa Luo Nyanza walikuwa na make fun ya raya za mlima. Wakiona kwanza wanacheka kabla wakwambie nini naendelee, because unajua ni jina common.
Yeah. Ni jina unajua, ni jina najua.
Were ni jina common.
But in a sentence inachanganya, yeah, so.
Yeah. So lakini kitu fani ni saizi kwa unaitwa Were na unatry kuwa MP kwa rada jo.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua so far kuna two Weres wamekuwa assassinated, eh?
Mm.
Yeah. Oh, you Embakasi.
Yes.
Mugabe, yeah, Mugabe Were.
Yeah.
Embakasi, Mugabe,
Mm.
Yeah.
Mugabe Were, alafu pia Charles Were. Yeah. So raya tu iko tu, unaitwa nani?
Mm. Mm.
Unataka kwenda parliament? Saizi hata mkiran against raya inaitwa Were, unakaa chini na, you are sure that you really want this job?
Eh.
You know this is a life and death man. Raya iko
I'm beware.
Were,
hii kazi.
Yeah.
Yeah.
were ni noma. Ah, manzi,
Yeah, but hii inabidi ukuwe kama nani? Ukuwe kama ukuwe nani ule? Ukuwe kama hii raya iko inaitwa nani? Biwott. Yeah. Unaitwa nini Were? Kabla utoke uko like, Kimani Ichung'wah, si twende pamoja.
I'm a you guy.
Unadandia ride hiyo raya.
I'm not
Ah, yeah.
So right?
living without my party leader.
Mm.
You can
Yeah, ama Raila.
Mm.
Yeah, unajua kuna ile raya zitapatiwa jobs kwa like z, z, z.
Yeah.
But I think pia saizi inafaa kuwa hivyo.
Ah. Mm.
'Cause raya ilitokeaga a few weeks back ikasema that life yake ilikuwa in danger, si ndio? Like maybe tuseme Feb.
Yeah.
Ilikuwa Feb. So from Feb sasa ingekuwa tu wewe ni mtu wa kuhang around raya.
Yeah, you.
Mhm.
Uko tu zile, si leo tuende na gari mwangu yuko kwa garage.
Eh? Mm.
Tuingie, alafu mkishaingia uko like Sudri. Gonna move, you move this dude you guy.
Ah, yeah, yeah.
Alafu uko like wacha AC. Because hautaki window iende chini. Window iende chini alafu they've spotted you.
Eh. Eh, juu ukiangalia ule mtu alimkill alikuwa anajua nini anadu, sababu unajua alikuwa ameacha ndaa yake, unajua hivyo.
Yeah.
Hii ikuwa official ndaa yake, hii ikuwa ndaa yake,
Kuzikuwa na shindwa hizi raya.
Yeah, juko na shanga,
Hizo kani raya za Prado, Mercedes Benz.
hii ikuwa ndaa yake, alikuwa anajificha, alikuwa anatumia gari ya kujificha.
Oh.
Ndaa yake alikuwa ameacha parliament, so akatafuta ndaa ingine yenye watu hawajui na bado akamadwa.
Yeah.
So ni mtu mwenye wanajua anapoa.
Junge expect akue kwa Toyota Crown.
Juu kama ndaa ya kawaida utaona gari si yake, bado ufikiria bado ako parliament.
Yeah.
Mm.
Okay.
Yeah.
Eh.
But kama
But I think sahi.
Mm.
unatakikana vile tu umesema ufai kwa passenger seat 'cause
Mm.
Yeah.
msee anaweza pitia mbele kuconfirm ni wewe.
Eh.
Lakini unajua huko nyuma kuna giza.
Mm.
Waitama namulika tu.
Eh.
Piga usha dark jo.
You guys, sahi najua tu bodyguard tumefanyishwa drill, you guy.
Yeah, una hope.
Bodyguard wa other parliamentarians.
Kwanza sasa wale
Toka nje, fungua mlango, toka haraka, ingia na.
Yeah.
Ukitaka sasa life yako iko in danger, kuwa tu mtu wa nduthi, alafu uko tu kiraya mbele ya MP.
Eh.
Mbele MP, yeah.
Kwanza uko ni MP wa huko Nyanza.
Anaweza toka mbio.
Unasikia, unataka uko ni bodyguard kwanza piga picha hiyo nini?
Yeah.
Juu nduthi,
Eh.
Rudisha moto.
Mm.
juu nduthi kwanza kaa Ngong Road.
Yeah.
Juu hiyo ndio road mutumia.
Mm.
Iko na hizo sections mingi sana.
Mm.
Zile mandae zo simama. So unapata raya za nduthi ziko na wewe hapa kwa hapa
Yeah.
Yeah.
kando ya ndae.
Mnapitianga hapa ni side za Lavi.
Sio City Mortuary, Azizi mupitia Ngong Road.
Eh. Ngong Road, eh? Mm.
Kianza hapo City Mortuary, ukienda unapata ndae stop ya kwanza and then uingie Ngong Road, kuna stops karibu tatu.
Mm. Hapo kuna stop ya kwanza hapo City. Eh. Mm.
So hizo stops zote unapata manduthi zimesimama na mandae.
Mm. Mm.
So unaweza kuwa wewe ni MP, una raya za nduthi ziko
Hapo unajua unaweza jitoa tu kwa gari utoroke.
Na uko rada.
Because you going to wait for fire?
Alafu unajua raya za
Unangoja moto.
Yeah, hautangoja moto.
nduthi. Raya za nduthi unajua waga ziko na helmet.
Utangoja moto.
So hujui ni nani.
Yeah, hujui ni nani. Alafu
Hujui ni
Eh.
kitu fani ni hasi karibu watu wamededishiwa Nairobi, eh?
Eh.
Unajua hivyo? Kosi Mugabe alidedishiwa Nairobi.
Mm. Yes.
Yeah, Nairobi, yeah.
Muchai Uhuru Highway.
Muchai Nairobi, Uhuru Highway.
Uhuru Highway hapo.
Kasipul Nairobi.
Mm.
JM hapa amewekwa, but JM, I think alidedishwa, but alidedishwa kwa ofisi, but ilikuwa Nairobi.
Mm.
Tom Mboya Nairobi. Pio Gama Pinto Nairobi. Umse sijui huyu ni Tony Kilinge pia niko sure tu ni Nairobi.
Mm.
So Nairobi ndio capital center ya kudedishiwa jo.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah, so unafaa kuwa tu uko rada.
I think ni, na pia rodi.
Yeah.
Kwa tu just
Mi hata neza, si mtu anaweza haya ile gari ya GSU. Si unaweza ihaya, I think inakuwaga ni a few hours, eh?
For security, yeah.
Ukisema my life is in danger, hizo zinakuja kukuchukua na ile lori.
Mm.
Uko, wewe kana bunduki hapa, wewe bunduki hapa, bunduki. Surround me.
You get ushaona
Naingizwa hapo ndani. So at least msanduthi akikuja anaona hapa ni serious tu.
Mm.
Yeah, but because just take life for granted, but when your life is in danger, you guy utaishi design ingine jo.
Mm. Yeah. Mm.
Mi hata naweza kuwa naingia pale na naambia tu nini, natishia bodyguard.
Yeah.
Niko nikikufa wewe, nikikufa. Nitakuhaunt wewe, utakuwa ukiniona. Utakuwa ukiingia bibi yako unaona sura yako.
Yeah.
Yeah, it has. I'll try. Oh, yeah. Ni serious jo.
Alafu najua hii kitu inaenda ku cause paranoia.
Yeah.
Najua ama politicians wakirudi back ocha waufuatwana
Unamaanisha?
kwa crowd. Nani wanakuanga wamevaa mavest zao?
Si raha za kawaida ma?
Raya za nduthi jo.
Raha za nduthi.
Yeah.
Eh.
Oh.
Hizo ndio zinakuanga zinini ziki ni riski.
Aya, na hiyo ni riski mbaya. Juu watu wa nduthi ni easy kucamouflage.
Yes.
Akikuua
Sahi huwezi avoid pia tena ocha.
huwezi wa avoid. Na alafu sasa huwezi sema ati kaa serikali mnatoa bodaboda kwa barabara. Sasa hiyo ni another unasikia kwani sisi wale uaji unajua.
Aya, o Dilinge pia ilikuwa Githurai.
Oh, ni Githurai.
Ndilinge.
Yeah, kwa Githurai siku za Moi.
Mm.
Semekana alikuwa vocal critic of the Moi government.
Mm.
Yeah, but hizi raya kuna vile sasa saizi nafaa kujua.
Okay.
Wako rada.
Mm.
Wako rada.
But hao wenyewe unajua wameplay a role in kucreate this sort of society whereby watu wana get away na crime.
Yes.
Kwa sababu kumbuka kuna time ingine ilikuwa gati Nairobi, tumebuy CCTV, si ndio?
Mm.
Hizi CCTV kwa nini hazifanyagi? Unajua tulizibuy na I think taxpayers
Mm.
Tulilipaga.
walilipa, ilikuwa ni Safaricom mama.
Walilipa. Ya, walilipa pesa mingi sana.
Pesa mingi kabisa na hazifanyagi. Kwa zinafaa kuwa design tukiwa Nairobi tuko safe.
Mm.
Tukiwa outside Nairobi tuko hivi hivi.
Yeah.
But hakuna kitu inawaka. Yeah, so that's why hii dude ikaniniwa.
Zilitumikaga kwa Jacob Juma kiasi, nakumbuka nikiwatch kwa KTN. Walikuwa wamechukua nini, but I think since Kenya ka investigation wanikeraya, but wangepatao killers.
Mm.
Because kwa Jacob Juma zilikuwa zinadu.
Si mostly usemaga wasaudedishaga watu waga ni makarao wenyewe. Unajua hivyo? Waga wanatuma tu makarao.
Mm.
Ingine vile nafikiria maybe ni ujaka versus ujaka, ni the fact that hii raya ilikuwa imemake enemies wa jaka. Haikuwa ati imemake enemies wa si hata tulikuwa tunajua.
Wa tribe wa hizi area zingine.
Wewe ulikuwa unajua hata ina exist.
Mimi sikuwa najua ina exist, you guy.
Nani alikuwa mm.
Hizi ni raya zile mimi sijuagi kabisa kabisa. Hata ule mwingine wa Gatondo. Mimi nilijua ile time alimada mtu.
Yeah.
Mimi sikuwa namjua hata.
Mm.
So hawa ma MP waga wamenyamaza mwaga najua gani wale Wabaya.
Okay. Nani alikuwa MP wa?
Wale short wire.
Nani?
Were. Alikuwa which party?
Embakasi. Mugabe Were.
Which party?
I think wacha nicheki. Haikuwa ODM bado?
Hiyo time ilikuwa ODM. Ilikuwa ODM na PNU. Because alikuwa na run na Waititu ndo alikuwa anabishana naye. Waititu akatoka number 2.
I think
Oh, alikuwa nini? Alikuwa Wiper Democratic Party.
Wiper Democratic.
alikuwa Wiper, eh?
Yes.
Okay.
But nasema was a Kenyan politician affiliated to the Orange Democratic Party. So I think maybe alishindwa kupata nini yake
Hiyo ni ya ODM.
Okay.
ya ODM akaingia Wiper.
Juu pia kuna nini? Kuna raia ingine ilikuwa inaitwa David Kimutai Too. Alikuwa MP wa Ainamoi. I think huyo pia alishutiwa kwa streets. Was a Kenyan politician affiliated to the Orange Democratic Party.
Nani?
David Kimutai Too. Yeye alishutiwa January 31st, 2008.
Oh.
Oh, si
Alisurvive?
No.
ni ile ilikuwa ni story ya Love Triangle ama?
Oh, okay.
Na hii ilikuwa sasa ni love triangle.
Oh, juu
Oh.
Sasa I think
nakumbuka nikisikia hiyo story ilikuwa ni walimalizana kikale style.
alikuwa na
Cause Uwere ilikuwa Woodley, ilikuwa Woodley Estate, eh?
Woodley, eh?
Ilikuwa Woodley. Nakumbuka yote, nakumbuka hiyo story yake.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa pale Woodley, alikuwa anarudi home around 11 p.m.
Yeah. Okay.
So I think sijui kwa nini hiyo place wameandika Wiper, cause hapa wameandika ODM, ilikuwa ni raya ya ODM.
Hiyo time hiyo kulikuwaga na
Alikuwa ni mtu wa ODM Were, alikuwa Mugabe.
Alikuwa ameserve sijui how many months.
Alikuwa hata hajapata mshahara.
Yeah, alafu yeah, raya zake zilipatikana. Using fingerprint evidence, the police were able to track down James Omondi, alias Castro, as the first suspect. He led them to other two, Wycliffe Walimbwa Simiyu, alias Zimbo, and Paul Otieno, alias Baba. All three were found guilty of his murder on 9th February 2015. So nakumbuka ile kitu nilikuwa nakwambia, sikia hiyo place ya he led them to the other two.
Oh, okay.
So unajua ilikuwa
You guys said it see willingly.
unajua,
Na si willingly. Si, labda hata kei moja haiko.
yani
Unaambiwa hiyo moja tumekubakishia, tunataka tuone kama tutampata.
Jalo komia.
Tusipompata yote mbili na you guys, hiyo story yake you guy. Nasikia gera kwa gani serious jo.
Hata si kufinywa.
Unaoga raia inakuuliza swali kama imeshika pliers. Ah, mimi si maswali yangu si ngumu.
Inakuwaga serious kabisa.
Raia imeshika pliers tu
So
Ndio swali yangu singu.
kiraya. Ambia, sisi watu wanasema tunapiga watu, si hatupigi watu. You guy.
yeah, hata I need kukuguza. Unajua hivyo? Just the threat of,
Nilisikia, yeah,
Ni torture.
the threat of.
you guy, nilisikia hiyo truth detector ati inaekelewangwa tu kwa guado tu. Hivi tu. Unasikia tu hiyo temperature.
Yeah, unaenda pume nini?
Uko kabaridi tu tap.
Yeah, na wacha tu set disclaimer juu hatu tolerate na hatu encourage.
Yes.
Yes.
Tunasema tu the reality on Kenyan ground ni hizi raya hizo tumiaga hizo tactics. Alafu zikitaka kusolve murder zina solve. Unachiki Mugabe Were ilikuwa solved.
Ilikuwa solved, yeah.
You guys are niko sure.
Alafu umecheki pia ni wajaka walishikwa. So hii ingine siwezi kuwa surprised ni wajaka.
Nimesikia ni maelias wote you guy.
Guy.
Yeah, ni wajaka wawili na mluya moja.
Madingo.
Yeah.
Shida ya nini investigators wa Kenya si ati they find you to bring you to book. Ni hongo. Ni tumekupata sasa unataka tusaidiane aje.
Yeah, yeah.
Ama ma hitmen wenye, because now we'll get to that. Hii raia ni kama ilikuwa na a lot of enemies.
Yes.
So you don't know, maybe kuna watu wange benefit politically na kuna maybe watu walikuwa wanataka kusettle score na yeye.
Kuna mtu alikuwa amejam, yeah.
So unajua this is a sweet deal for investigators.
Yes.
Na tunasema hivyo because that's who they are. Wanajulikana hivyo. Wanajua both sides. Lazima kutoke kakitu.
Na in fact kama ulikuwa adui ya hii raya na ulikuwa public, ujue makarao watakukulia.
You get,
Yeah, yeah.
Lazima.
Yeah.
Wanakujaga wanakwambia, unajua, kila kitu ina point pande yako. This high profile matter.
And
Labda mlikuwa na hii beef kiran maybe counselor like 20 years ago. Makarao vile yeye anamesema. Wewe utafuta info ndio wapate.
Yeah, wakuja kwako wako nini? Yeah. So hii raia of
Okay.
Yeah.
course, but kimoja pia ikafanya nikafikiria, I think ukiwa na that level of enemies unafaa kwa jo gari yako inafaa kuwa inaweza stop risasi jo.
Yeah.
Yeah.
Haifai kuwa tu gari ya kiraya. Ka Toyota Crown, alafu apart from Crown, I don't think ilikuwa tinted.
I think gari yake inaweza. You guy inaweza.
Lazima kuwe na some form of tinting, alafu sikae kwa passenger seat. We make sure tu uko huko chini, uko nyuma, alafu unashinda tu kitishia hizi raya.
Umekaa nyuma.
Nikikufa mtajua, mtajua mjui.
Kama
Everyone has to earn their salary. Yeah.
tukiishia Namanga, unajua mwafu tukiishia yeye alikuwa anaenda mbele.
Eh.
Mimi nilikuwa nabaki nimekaa tu hapo nyuma. Eh? Of course no one, hakuna mse alikuwa anajua niko ama anything.
Mm. Oh, ulikuwa unaogopa assassination?
Eh, tukirudi we had to reverse.
Eh.
So si mimi.
Eh.
Tukirudi mimi sikuwa na noma. Mwafu akasema, wacha nikae hapa nyuma.
Eh. Eh?
Eh.
Yeah, you guy, I had to lazima ningeenjoy hiyo kiti.
Eh, eh, eh,
Lazima ningeenjoy hiyo kiti ya nini. But so hii
eh.
Those are the type, yes.
raia nini? But hao ndio wamecreate environment.
Mm.
Najua environment unsafe. 'Cause hata sasa tukibonga juu hii raia, as soon as ilidedi ndio information ilianza ku come out juu yake.
Mm.
Nacheki. And the information kwenda come out juu ya hii raia jo ni horrifying jo.
Mm.
Chikijua wajaka wanalia.
Mm.
Wanatumaliza Ong'ondo Were.
Mm. Eh.
Mm.
Ong'ondo Were inegoa.
Mm.
Unajua inegoa ni unatuua.
Mm.
Eh.
Kwanza kuna clip nilikutumia akiwa kwa public rally fulani. I couldn't understand what he was saying.
Akiraila posezi alikuwa anabonga tu hizo story za nini, za vile Raila ni everything kwake.
But
Nacheki. But sasa
Oh, ile ODM.
yes.
Mm.
Eh.
But sasa kwa watu wa Kasipul,
Mm.
Mm.
Kabondo,
Mm.
Mm.
hiyo raya ilikuwa na a whole other story. Najua ilikuwa involved kwa vitu mob kabisa.
Mm.
Kuna mother fulani ule daughter yake alikuwa missing 9 years ago. Mpaka leo mother hajui kama mtoi wake yuko alive ama dead. Sikia hiyo jo.
Okay, yeah.
Yeah. Hata si 9 years, saizi I think sasa ni 15 years because alidisappear 2010.
Mm.
O mother hakuwa anajua kama mtoi wake yuko alive ama dead.
2010, that's 15 years.
Yes. So article ilitokeaga huko 2019.
New dem light skin. And kuna part na kuna rally fulani anabonga about that lady. Sijui msichana alikuwa anakaa, hakuwa na imagine yeye ni Mjaluo.
Oh.
Wakikuyu wamemsumbua. Nimepatiwa sijui nisomee.
Eh, by the alikuwa anabonga juu hiyo dem. Juu pia mi nilisikia hiyo clip.
Okay, hapo sijui hiyo part.
Yeah. Sini
Okay.
Eh, nilisikia hiyo clip.
dem light skin.
Yeah, but kile yes,
Ni wale wajaka light skin, eh.
Mm,
alimuinvite ati job Meru.
Mm.
mm.
Yeah. Alafu ira yake atikwa na stay kwa hao yake. Alafu vile huyu dem aligo missing, ira yake anasema alienda tu town kutafuta nini. So kitaka kujua ira yake kwa raia ya kawaida, after huyu dem amego missing, si mother huyu dem alikuwa na ask questions.
Mhm.
Hii kiraya kikaenda up kimepatia buda huyo dem job.
Mhm.
Ndio aache kuuliza questions. Sasa unajua buda juu iko jobless, si akachukua job. Sasa si ni kama inaitangwa ni financial blackmail basically. Ambia wife atulie. So inakuwa hata wife na buda walikosana juu hiyo story.
Mm.
Kuzali. Unajua mother hawezi sahau mtoi wake.
Mm.
So mother alikuwa amefika level alikuwa na beg, just show me the body.
Mm.
Nionyeshe pale mwili iko. Alafu hii raya iko inabonga. So that's why tukifikiria hii raya inanikumbusha eulogy. Najua, kwa sababu eulogy lazima iandikwe.
Mm.
Itakuwa acha tuanze. Sospeter Juma was born, alafu inaguzwa, hakuwa anaitwa Sospeter, alianza kuitwa Charles Ong'ondo.
Mm.
Unajua hivyo? Ila ilichange jina.
Alichange jina. Eh, nilisikia alichange jina you guy. Hapo ndo mahali nilijua hii ni raya isiyo ya kawaida, eh?
Hapo ndio inakuwa ni suspect.
Mm.
Ni raya, sinakwambia tu, unakwambia anaitwa Sospeter Juma.
Ah, you get,
Mm.
mm.
Hapana, si Sospeter. So tukio difference yenyu ni Juma, si ni Juma.
Yeah.
Mm.
Sospeter Juma, hapana, andika Charles Ong'ondo Were.
Sisi ng'ondu. Unajua sasa, unajua?
Ah, alikuwa raya isiyo ya kawaida.
Ilikuwa raya sio ya
Eh,
Oh.
kawaida.
because niliona raya TikTok kisema hata hiyo jina si yake.
Mm.
Hiyo si jina yake, jina yake ile Uria ameficha.
Mm. Mm.
Ira ili terrorize.
Ndio nikashindwa, kwani wanammezeaje huko ocha?
Mm.
Because I try to imagine from Sospeter to Charles.
Mm.
Nikwambia kwa ujakani si Charles, ni Charles.
Mm.
Yeah.
Mm.
So ni from Sospeter to Charles.
Ni Roots and Charlie's, eh?
Yeah.
Okay.
So ni kwa Charles. Charles Ong'ondo Were.
Mm.
Yeah.
So Charles Ong'ondo Were, hapo unajua eulogy udanganya.
Yeah.
Charles Ong'ondo Were was born as a handsome bouncing baby boy. Unaangalia the adult, uko handsome.
Eh.
We know the baby was bouncing, but you're stretching it with a handsome.
Yes.
Yeah, he was a good, kind, God-fearing man.
Mm.
Mm.
Yeah.
Nyi mnakuanga hiyo part ya growing up.
Mm.
Kuna kuanga na ile mtu somewagwa kila
Mm. Childhood.
Childhood, yeah,
kitu.
Yeah.
childhood, of course.
He was a kind boy and yes.
Kind boy, obedient, zinaandikagwa zote.
Mm. And used to help
Mm.
The needy.
Around, yes, I know used to participate in the works, sijui whatever the boys at his age used to do at that time.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
E.g., unajua maybe kama alikuwa anachunga ng'ombe, sijui nini.
Yeah. Yes. Na kama chuo alikuwa amepata kitu kama ka prefect, lazima waguzie his leadership qualities started at a tender age.
Yeah. He was the
It could be
He was a school
primary school
shown.
captain, eh?
ni primary school monitor.
Mm.
Yes.
Mm.
Alafu unajua monitor ilikuwa when the kids could not speak English, he was the first one to tell them, don't speak Luo.
Mm.
There you go.
Mhm.
Yes, don't speak the Luo. So yeah, so hii raya autopsy yake naweza taka kusikia, si autopsy, nani, eulogy. Eulogy yake naweza taka kuona vile itasomwa, 'cause hiyo eulogy itakuwa interesting sana, 'cause the person that I've come to learn about ini raya dem aligo missing, sindio? Apart from that, kuna picha zingine mpaka uwezi shauchikizo picha samekatwa mapua.
Yeah.
Mm.
Yeah. Alafu kulikuwa na picha ule buda moja ule alikuwa kwa ndae akilia, akisema he is bleeding profusely. Afu nacheki jo kamjaka kengine kako hapo jo kamelia mbaya jo.
Unacheki hizi vitu zenye I don't know kama kuna strange coincidences, eh? Niko na watch during a weekend, niko ushaijipata ukirepeat movie za kitambo. So kuna hii movie inaitwa Girl in Spider's Web.
Yes.
Ilikuwa ni ya 2015, around huko 2015. So kuna time nani reporter anaulizia kimafia fulani. So akago to some strip joints, unacheki vile tu sijui club iko underground. So umjamaa mwenye anahojiwa about this mafia guy anabonga fani ni kama ako na sinuses.
Yes.
So akasema, if you want to know the man you're dealing with or asking about this is what he did to me. Kumbe hii ilikuwa gani? Ni mask. Akatoa na ako na mapua.
Oh.
Mm.
Majuzi, was it yesterday?
Unaona picha za hiyo raya?
Nacheki victims Zaira yako like
Victims wa huo Ong'ondo. Ah, victims. Na kuna wale pia wa land.
yeah.
Kuna mwingine pia alikuwa na claim keja Karen, you guy. I think ni mother.
Alafu najua jina ya hiyo raya Ong'ondo.
Mm.
Alafu ikue ni raya imependa kutumia hii language, si tumia the F word, like Ong'ondo FT people.
Mm.
Alafu yule, Ong'ondo Ong'otho.
Mm. Mm.
Ong'ondo Ong'otho.
Mm.
Angozo anaondoa.
Ong'otho.
Yeah.
Yeah, amewadinya.
Yeah. Amewadi.
'Cause Ong'ondo hiyo raya jo ilikuwa ni raya isiyo ya kawaida jo. Like ilikuwa inasemekana ina rule na terror. Ungecheki tu zile mamessages za wajaka. He ruled your reign of terror.
Mm.
Yeah.
Mm.
So hii ni raya eulogy inafaa kuwa the real thing. Ong'ondo was not a good man. He shall not be missed.
Ah, hiyo guy bana. Hiyo loji lazima ipambwe.
Take huyu niko sure ameenda hera.
Mm?
Raski kuguguza, unasema nini?
Eh? Eh.
Sema ahero.
Eh.
Si bado amekufa.
Eh.
Unajua kuna place ya kijaka inaitwa Ahero.
Oh, ahero.
Aero.
Kwa sababu sema ahera pia Johnny
Eh.
Asiende huko, asiende huko
Raya.
Eh.
Yeah.
atawaterrorize.
Alafu unajua kitu moja funny na hii raya ilikuwa imesema inataka funeral kubwa.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Oh.
Kuna clip. Ilikuwa imeenda funeral, I think apata raya imewekelewa flag ya Kenya.
Siasa inalepa.
Yeah.
Ikaanza, kitu moja nimependa na siasa ni hata ukienda bwana, angalia sisi nataka mniweke bendera kama hii. Unajua wako wasio wakaanza kushindwa ni nini.
Oh, bendera ya ODM ati.
Alafu I think ni bendera ya Kenya.
Ama? Yeah, oh, okay.
Hawakutuonesha, lakini I think ilikuwa high profile. Juu kulikuwa na siasa tupu. And then naambia raya msikose kukuja, mkuje kwa wingi. So unajua nikaanza kushinda, raya kwani ilikuwa imepanga matanga yake nini?
Yeah.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini hapo lazima wasafishe rada yuga.
Mm. Wapi hapo?
Juu, si unajua kwa those, kwa eulogy, kwa these high profile people, seme ni watu wenye wako na electoral positions, kuna kuanga na whole page, his legacy.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
Alafu hii raia ilikuwa ni raia sio ya kawaida. Ulicheki hata kulikuwa na hii headline ya Kasipul NGCDF driver. NG inakuwa si national government?
National Government Constituency Development Fund.
Mm. Yeah.
Yes.
Mm.
Yes.
Driver arraigned over alleged murder of ex Kidero's bodyguard. Yeah, so ilikuwa ina deal tu na haikuwa inacheka.
Mm. Yeah. Mm.
Like hii ni raya, ilikuwa ni raya isiyo ya kawaida.
Kwa hivyo ukiwa adui yake siku zako.
Yeah, kulikuwa na video ingine pia 2019 you guys.
Yuka hii kitu ndio vile mmesema jo.
Mm.
Unajua vile saa mmesema ndio nimeona hii video jo.
Mm.
Kuna hii video ile of course lazima tu Baki tumesensa hii part ya damu, lakini kuna hii video ya Eye on Africa.
Mm.
Kuna raia inalia kwa gari, alafu gari yenyewe ina drive away, na ni gari ni the same gari raia iko imetandikwa risasi.
Mm.
Yeah, jo.
Mm.
Eye on Africa ya France 24 jo.
Mm.
Ila ili make headlines mpaka kwa France. Unacheki hiyo Toyota Crown ina driviwa jo, na ni crime scene.
Mm. Mm. Mm.
Unajua inafaa kudrive na watu wako na safety, yani watu wamevaa
Mm.
Yeah.
gloves, wasoko.
Mm. Aya.
'Cause hata hizi nini ili make news around the world, eh?
Zilikuwa tatu. Kwa tatu tu.
'Cause hata BBC pia walireport as breaking news, eh?
Ah, si unacheki kuna watu mpaka viti za nyuma.
Alafu hiyo raya unachiki bado iko kwa gari.
Tunakwambia.
Wewe unaweza taka kutravel kwa gari kaa hiyo?
Ah. Zi.
But ile unachiki
Walikuwa wamejazana. Unajua hata watu walishangaa hizi ni crime scene gani sasa?
raya boda boda inaweza kuja hapo, unakuja kunimaliza. Like sitaki kwa hiyo area.
Yeah. And then say hiyo kioo yenye because ilikuwa na tint you guy.
Hiyo kioo ni tint, so they knew where he was.
Yes, nakwambia sasa kama
Ilikuwa na tint.
Yes, they knew where he was.
iko tinted ni juu alikaa mbele.
Alikuja mbele. Mm.
So jo mbele msanduthi anaweza kama na confirm. Sema hii raya iko hapa.
Mm. Mm.
Yeah, na kuitandike.
Mm.
Si nakwambia
Okay.
Wacheke zilikuwa tu huo msi alimtandika ni sharpshooter.
mimi sasa cheki, mika life yangu iko in danger.
Okay.
Mm.
Yeah.
Ai. Naingia, alafu naingilia mbele.
Mm. Mm.
Alafu naingia huko ndani kwa sudri, naingia katikati ya bodyguards wangu wawili.
Mm. Mm.
Alafu na make sure kuna raya pia iko mbele hiyo, na vaa helmet kama mtu wa bodaboda.
Mm.
Wakitandika risasi wasijue ni nani.
Mm.
Yeah. You're going to earn your money.
Oh, yeah.
Yeah, you get itabidi raya ya money yake.
Mm.
Si wewe ni bodyguard wangu.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Nacheka unacheki hiyo press briefing, eh?
Ah, hii ilikuwa ya Junet.
Hiyo place nimepause, eh?
Mm.
Si watu wamesimama.
Yeah.
Mm.
Najua kuna MP mwenye amesimama mbele ya nani?
Yeah, kamse fulani ka short.
Millie Odhiambo.
Mm, kadwa. Mm.
Yeah, kamse ni ka short mbaya.
Kambele kimo.
Alafu ulicheki nani?
Mm.
Nani alifikaje Nairobi? Alikuwa Nairobi time yote?
Nani?
Na?
Gladys Wanga.
Gladys, kuna place tulikuwa natembea na yeye hapa kile, tukaambiwa ati amepita tu hapo. Ako mtaa. Ati hiyo ni hood yake.
Eh.
You guys, they operate from afar, you guys.
Mm.
Hmm?
Kwa sababu naweza kuwa naishi tu huko Homa Bay. Unacheki? Niko huko najua hakuna sheria, mnavunja sheria hapa lakini mimi naishi hapa.
You guy. Hiyo si ni press briefing.
Ah, yeah.
Unless they used a chopper.
Mm.
But would you, you know, unaweza pata chopper just instantly.
Haraka hivyo.
Eh.
Mm.
So inakaa most of them walikuwa tu hapa.
Walikuwa tu hapa Nairobi.
Walikuwa na hii, si wanakuwaga na hii?
Yeah, wao walikuwa hapa. Na wanakuanga hapa, you guy.
Eh. Wanakuwaga na hii,
Eh.
Alafu wako sad, vile walikuwa sad, ungefikiria hii raya ilikuwa ni choir boy.
wanakuwaga hizi area.
Kulikuwa na hiyo story ya mode fulani. Ule alichapagwa nini ya tumbo. Unajua? Yeah. Bidi ni kama tumbo zikatoka nje. Hii raya haikuwa raya ya kawaida.
Oh, nilisikia hiyo story.
Ali.
Ilikuwa
Nilisikia huyo mwenye ali
ukicriticize ilikuwaga ni kama life and death. Like hata saizi vile tunabonga juu ya hii raya, tunabonga juu jisha dead. Otherwise hata sisi hapa tuko iko nene, alafu sikia iko nene.
Mm.
Alafu najua ilikuwa ni,
Tafuta hiyo vitu.
Eh.
you guy, ilikuwa ni raya crude weapons.
Yeah, yeah.
Si ndio?
Victims
Eh.
wake hata ana gun wound shots.
Yes. Ilikuwa ni mapanga.
Ni mapanga, you guy.
Ni mapanga na mavisu. Kama kuna story moja nilisikia, hata nimeicheki pia watu wakiongelelea YouTube. Kuna raya aliletea za ovyo. Yenyewe ndiyo ili drive.
Yeah.
Ka drive raya zikiwa na panga jo. And then napatia na instruction. Duga bwana.
Yeah, ilikuwa ni raya si ya kawaida.
Eh, sina kwambia ilikuwa ni serious mpaka wananchi wakashindwa hizi ni gani tena.
Yeah. Hata during ile story za curfew COVID, kulikuwa na hii story Kasipul MP Charles Ong'ondo Were has been arrested and is being detained at Oyugis police station for violating the COVID-19 regulations.
Mm.
Nacheki. So ilikuwa tu raya, haikuwa ina respect law.
Alikuwa na violate kila kitu. Hadi regulations. Kuna
Yeah.
Kwanza hiyo Oyugis ni area yake and then mnambamba, niko sure alikula moto mbaya.
Yeah.
Okay.
Mm.
There's this video I saw, some guy driving nini, ameshikilia brother yake at the back of the car.
Yeah. Yeah, wakilia.
Yeah. Mm.
Ako like, umse ni victim wa maboy walikuwa wametumwa na nani?
Yeah. Alikuwa amekatwa mkono. Yeah.
Ong'ondo.
Yeah.
Ong'ondo, yeah.
Yeah. So shida yake ni alikuwa anasema yeye they don't know where they're going to go since there's no hospital in the area. Na bado bleed, yeah, na bado this guy is nini, ako na excessive bleeding from the cuts.
Yes, yes. Ina brutalize wase.
Mm.
Yeah, yeah, rayajo. Eh?
Ni rahisi ya kawaida. Alafu kiangalia yule mtu mwenye amekatwa mkono akai kuwa threat kwa MP. Unajua kuna watu wenye huku criticize.
Yeah, yeah.
Unaona? Si ati anataka kuwa MP. Ana criticize tu kiraya. Unajua pia ukiwa leader lazima ucheki. Na kuna wale sasa anakuchorea Kukung'oa.
Yeah.
Sasa hii raya niliona imekatwa mkono inakaa ni raia isiyo ya kawaida tu ya hizo area za Kasipul. Maybe ni mfanyakazi wa shambani, unajua. Maybe amejaa msabu hakuna barabara na vitu kama hizo, amebonga mbaya.
Yeah.
Alikuwa anakaa tu mtu akai mtu anaweza mthreaten.
Yes. So udem alikuwa Doti Apondi, eh? So kuna raha iliandika naitwa Eric Ochanji the Second. Sikia hiyo jo. Eric Ochanji the Second aliandika, "Truth be told," vile niliwambia hii jina usomwa Charles. Imeandika kwa Charles. "Truth be told, Charles Ong'ondo Were was not a good man."
Hii ni eulogy sasa.
Hii ni eulogy.
Eh.
Then so many unexplained kifos
Tribute.
Eh?
bear his fingerprints. Many have disappeared, been maimed, and oohed in his name. He was a merchant of terror and death." Sikia hiyo jo.
Not a peaceful one.
He was a merchant. Then ikaendelea. One lady, Doti Apondi, whom he took away from their home before he became MP, disappeared without trace. To date, Doti's mother, mother alinini alidie without closure. When she sought justice, Ong'ondo threatened her. She died silent. He has stepped on so many toes that the police will find it very difficult to determine the source of his kifo. I would have wished for a day in court so that he answers to his crimes. But he lived by the sword, and the sword takes him. God, his maker, will find a place that fits him. Ahera. Okay, jaandikwa lakini mi niko ahera. Yeah. Hii raya mi mwenyewe nikijipata hera, alafu the first thing itakuwa ni Ong'ondo yuko wapi?
Alafu nasikia
Ong'ondo yuko mbinguni. Nisikie Ong'ondo yuko mbinguni. Hey, you nitakula moto. Liko ai, Charles the Third alisema.
Ong'ondo Were, ai.
Yeah, ilikuwa ni raya isiyo ya kawaida.
Na hiyo Kasipul ushaenda hiyo area ama?
Kasipul Kabondo. I don't think nishaendaga.
'Cause hata kuna raia ingine sijui ni MCA Kasipul East.
Yeah.
Now talking about insecurities, the Kasipul region
How dangerous, yes.
Kasipul area, eh.
and maybe we might even shed light on Homa Bay, Homa Bay County.
Yes.
April 26th kuna mazishi ya MCA wa Kasipul East. Don't even know where that is. But inakaa Kasipul ni hizo maarea tu, si ndio?
Yeah. But I think ni
Magunzi nakaa.
Raymond Omolo.
ira ndio ilicreate your environment. Unajua ukicreate environment umefanya wase waka believe that the only way ku settle disputes ni through violence.
Yes. Yes. Yes.
Nacheki, 'cause musemaga the last time ulifight ni when?
You got class 4, Joe. I remember you guys.
Class 4. That's 19 what ama ni 2000.
2000.
Last time ulifight?
2000.
Mi ni ma 90s around, sijui ni 99 ama 98 you guy.
Ira ya utapata ilifight last week. Wacheki, like hiyo inamaanisha according to whom say everything could be solved through kufight, and that's wrong.
Yeah.
Najua, so ni vile tu hiyo raia imesema a merchant, ilikuwa ni a merchant of nini.
Aya, merchant, because watu wanasema hapo area ya Oyugis, watu wengi wale nilikuwa nacheki kwa TikTok walikuwa wanasema hapo area ya Oyugis you guy kumeharibika.
Ilikuwa ni raia sio ya kawaida.
Kumeharibika mbaya juu ya hii raya. Because sasa watu unajua lazima wajidefend. Unajua pia Ocha, police stations unajua vile zo wafaa you guy.
Yes.
Inakuwaga far sana. So inabidi kitu watu wajidefend. So hii raya inakaa ilikuwa imeharibu hiyo area ya Kasipul.
Yeah, so
Juu hata hapa nasema ni MCA kuna mysteries of slain MP attempted of his nini MCA. Chiki ni MP mwenye alikuwa anasema pia life yake iko in danger after the MCA wake.
yeah.
You guy inakaa even it's not even about pia nini hiyo area yake, but the whole region as a whole.
Homa Bay.
Yeah.
So ira ya alafu najua kuna hiyo video pia ingine nimetoka kucheki saa hizi jo. Bodyguard na PA walikuwa nalia after ira ya dead. Unajua saa kawe ni PA. Nitapata kazi wapi? Nitapata kazi wapi? Alafu kama we ni bodyguard ko, Mungu umeokoa mimi.
No, see that.
Kwa sababu hii job ya bodyguard, as much as usemaga, I don't think anyone wants to be a bodyguard. Once ataka kuwa bodyguard, atikakililishwa, wewe ndio unafaa kuiface. Unaona iface juu ya raia kama hii, raia ime create enemies.
Easy.
Unajua kuna mtu wako ame create enemies, that's another thing. Yeah, so hizi raia jo ziko zina cry uncontrollably kwa hiyo kiti ya nyuma jo.
Bodyguard lazima alie you guy. Si unajua makarao lazima
You guy, 4 days before his death, eh?
Lazima atamuuliza.
There was an attempt on the life of a member of nini county assembly. MCA wake jo.
Yeah.
Yeah.
Na yeye mwenyewe alikuwa linked to your story amaze.
No, yeye ndio kulikuwa na nini, kulikuwa na yeye alikuwa anasema his life is in danger following the attempt on life of his MCA now.
Okay, so kuna dem anaitwa Irene.
That was hey, hiyo area jo. Eh.
Irene Ajwang.
Mm.
So Irene Ajwang, nataka kuona hii post yake ilikuwa when, but ina go to kukuonyesha what sort of man this dude was, yes?
Mm.
And mujam sana the fact that mtu akidedi waga lazima tusafishe rada, tuseme like this person was a good person, nini nini nini. Udem kuna vile aliandika juu ya hii story like 'cause hii raya ye alikuwa amesha interact nayo na ilikuwa ni raya isiyo ya kawaida, nacheki.
Mhm. Mm.
So natrai kutafuta ile kitu aliandika Irene Ajwang. So Irene Ajwang alikuwa ameandika, "Charles Ong'ondo, wherever you are, dead or alive, communicate to your clan that I need our children's house in Karen that you took away 2 years ago through crafty deals with the bank. My spirit will not release you. Tears of a divorced woman on behalf of her children. I reached out publicly and nobody listened to my cry. Everything is vanity. Let's meet on judgment day before Jehovah." So ilikuwa dem anaitwa Irene Ajwang. So this is the sort of person we are talking about.
Mm.
So hizi zote ni allegations, yes?
Hiyo ni ile keja Karen hiyo.
Mm.
All these are allegations, but the fact that kuna such allegations shows you what sort of dude hii dude ilikuwaga.
Hiyo keja ya Karen ni uchungu.
Mm. Okay.
Ilichukuaga kejao ya Karen.
Haya manze, niliona hiyo post ya huo madha. Manze ilikuwa uchungu mbaya. Anasema hiyo raha iliwaoshaga mbaya.
Mm.
Akacheza na bank, akacheza deal zake mbaya mbaya, and then wakatolewa siaka kwa hiyo keja.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa raha sio ya kawaida.
Mm. He was a dishonorable member of the house.
I think alikuwa amenotice maybe hazi huo madha
Yeah, amededi.
Mm.
ameded, yeah. Alikuwa anajua hizo story.
Mm.
Ujakani inakuwaga serious sana. Yeah. Alafu kitu hiyo ndio kitu pia unikatiaga na Kenya, the fact that nini wakuagi safe, like property yako iko safe.
Yeah. Hata ikiwa hata wife ikuwagi safe na wife.
Unza dedi hivi. Yeah, inaweza dedi hivi. Hata hiyo allegations zilikuwa against Apoko, zilikuwa allegations kaa hizo, unajua?
Mm.
Yeah, that ashaitry kitu kaa hiyo. Of course pia ni allegations. Ashaitry kitu kaa hiyo against nini fulani.
Yeah, nyanya mzee. Was it a white woman? Eh?
Apart from hiyo white, pia nini raya jo za South Sudan jo.
Mm.
Yeah jo.
Mm.
Zilinunuaga keja alafu zikaishia, zikarudi kule, zikaacha keja pale sijui na caretaker jo.
Mm. Mm. Zikaishia kaishi.
Apoko ashatokea, ashatake over.
Eh?
Hii Nairobi.
Apoko huyu mmoja mwenye tunajua.
Mm.
Si ndio?
Like ring ring.
Huyu Apoko huyu.
Yes.
Ring ring.
Eh?
Wacha tutumie jina ingine tofauti, Akuro. Akuro ashatokea jo. So kuna raya usurvive Nairobi hivo.
Mm.
That's why musemaga like na hii vitu zikupatie pressure. We utakuwa hapa, we ni a law abiding citizen, uko hapa umejipatia pressure ya criminals.
Mm.
Unajua criminal anaweza kuwa nalala leo, raya imelala Dandora, by kesho iko na hao Runda.
Si ndio?
Waja hivyo. Wewe ni a law, yeah, we ni a law abiding citizen.
Bila movers.
Alafu criminals wanapenda kufanya feel guilt sababu ya kukosa do.
Eh,
Unapata raia iko na kitu kama madhao. Ai, mnateseka nini maboy?
Yeah.
eh.
Inatoaga hizo jo.
Mm.
Inatoaga hizo. So kumbe Akuro ni rahisi ya kawaida.
Akuro ni serious. Yeah.
Mm.
Oh.
Okay, hizi ni allegations, but I think nani ashaim challenge kaskorong Boni ashaim challenge igi, ashaimwambia acha kufanya hivyo jo.
Mm.
Yeah, so au ni the vulnerable. Kasa hizi unajua utapata kuna tumlami fulani. Na hii sasa sisemi juu ya Akuro, utapata kuna tumlami tuzee tuko Karen. Raia za Kenya tu ziko pale ziko
Mm.
Kumbe kashaandika, unajua unapata walami waandika will zingine za kipumbavu. Umeandika, "I leave this property to Soweto Children's Home." Haya.
Kumbe Akuro ndio the owner of Soweto.
Ai, unacheza ni. Hiyo nasema hata Akuro.
Sikuna mother, yeah.
Hiyo nasema sasa kuna zile raya za kawaida utapata ziko pahali tu zinangoja tu.
Mm.
Siku amededi tu hivi, ishachukuliwa tu. That's how raya zina survive hapa. Zinatutishia hapo, you don't work hard, we all have 24 hours.
Yeah.
Because the 24 hours of a criminal are not the same. They are not the same.
You can amass so much wealth in 24 hours.
Yeah.
Na madingo anapenda kutishia raya mbaya. Anasema, why are you broke?
I looked at this is Nairobi. Unashindwa, hii raia inaniambia nini?
Unajua kuangalia like dam.
There are 1,000 opportunities in this city. Unaona? Unashindwa ziko wapi hizi opportunities?
Mi kuna raya nishaona imeandika hizo bullshit, imeandika zile stori za mi ukinipatia thao asubuhi, by jioni nitakuwa na 3K. Kasema we ndio nani? Hii raya inasema inaweza grow wealth yake at a rate of 200% profit.
100%.
Ah, ukikuwa hivyo hata uwezi, unajua, like after one week utakuwa billionaire. Acha hivyo, like ikikam to hiyo compounding crazy hivyo, 'cause ni every day una triple, sindio?
Yeah.
So siku ya kwanza ni 1, by the end of the first 24 hours uko times 3, sindio?
Yeah.
3K, yeah.
By the second day ni times 9. By the third day uko 27, uko 81, uko 240.
Yeah. So ukiamka every day you're dangerous.
Cheki, yes. So 240, 240 tumetoka hapo. Hiyo ilikuwa ni 243, eh? Ama 240 what? Tulikuwa 81, 243, 243, tusharuka to 8, ni 729. Wewe ndio nani? By one week ni 2187. Kumbuka Israeli anza na thao, so in one week tayari iko na mita 2.
Eh.
By 8 days iko na mita 6. Nikasema hii ni jinga gani unatuambia? Kwani wewe unafanya kazi gani? Mtoto anaweza triple worth yake, banks zinakuwa zinakuita, unajua?
Ah.
Siko like, yani unaweza chukua 1,000 igeuke 3,000 in one day, kuja fanyia sisi kazi, nyorosha watu.
Eh, tandika hizi raya.
Hatuhitaji Ong'ondo Were.
Eh.
Si banki ili na Ong'ondo. So Ong'ondo, mngekuwa mnaandika eulogy ya mngeandika nini?
No, a typical nini ya kum eulogize ya tuseme in 2 weeks to come. You guy was a God fearing man. Nini inakuanga education? Education I doubt, eh?
Yeah.
From the way he was speaking, no worries, eh? Sina ubaya, lakini hiyo raya niko sure kuna levels of education hakuwa familiar with.
Yeah.
After education ananga work. He has, sijui alikuwa anafanya kazi gani, helped a lot of children attain higher education through his philanthropy, sijui nini work. He began representing the good people. Unasikia?
The good people
The good
Yes.
of Kasipul Kabanda.
people of Kasipul, many of which can attest to this, to his kindness and generosity.
Yeah.
He leaves behind no, he leaves behind many lives that can attest to his good
To his savagery.
Kindness.
to his good rule.
Yeah.
Ay, ay, ay.
You guys, he was a merchant of hope.
He was a merchant. Mm.
Yeah.
Hope gani? Hopelessness. Ni a merchant of hopelessness and lawlessness.
You guy, nakwambia sitakuwa hiyo nini, sio nini itakuwa, I can bet on it.
Eh.
Itaandikwa vile
Ah, ah.
Si na itakuwa public.
ilikuwa a very good, yeah.
Ai, atasifiwa you guy.
Wale watu nini watutumia kwa WhatsApp, si siku hizi zinatuma na PDF.
Atasifiwa kabisa.
Yeah, he touched you guy.
Kwanza hiyo nini itas.
One thing yenye itaandikwa na it will be true. He touched the lives of very many Kasipul constituents.
Yeah, nani literally.
Yes.
Yeah.
Yeah, imetouch jo.
Ule msee na mapua go, mi sipumui. He took my breath away.
Aliniambia hautapumua Kasipul.
Yeah. He took my breath away.
Ai, ai.
Hiyo raha ilikuwa ni rahisi ya kawaida.
Nakusho kuna time nini, jamaa fulani aliangushwa. Na sasa alikuwa wa rika yetu, nacheki, eh. Nakumbuka during his burial. Now njia zake we didn't know hiyo raha is a wrong one, you guy. Tukiachana vile ulikuwa unasema day has 24 hours.
Yes.
Jamaa alikuwa na baite hicho. Pa unashangaa. Niko na miaka 20 lakini
Sijawahi nunua pombe style hiyo.
uko na miaka 20 na shilingi 20 kwa mfuko.
Eh?
Yeah.
As in,
Kila mwaka na shilingi.
Eh,
we. But enyewe hakuwa ati ana nini, hakuwa ati ana intimidate wasee ama anakushow work harder. But ulikuwa unashangaa tu.
Ila nitageza doaje.
Yeah. So siku ya 40 ikafika, yuka. Asa now during his burial kulikuwa na nini, Na news going round because it was a syndicate, eh? Bado kuna plain clothes officers, eh? They're still trying to look for more people. So nasikia kama hiyo Awere when they assisted him to look for the other two.
Yes.
So of course pale kwa nini resting place. So of course there are photos taken. So MC photos ya kwanza inakuanga family, friends, aunties, uncles, cousins, nephews, of course walitokea. Sa ngori ilifika hapa kwa friends. Ya arata meko. Unajua sasa
Wajitokeze.
Yeah.
arata harakisheni.
Marafiki.
Yeah, of course.
Wadhati.
Hata kama ulikuwa friend huyo raya, that was not the place to
Eh.
Oh, kwa sasa
announce your friendship.
Yeah.
kwa makarao amekuja Rael kwa dingo.
Yeah, you know, you don't know. Yeah, alikuwa dingo, but you didn't know.
Yeah.
Yeah. So of course, we hutaki kutokea hapo on such a day.
Mm.
Ajua ni beshte yake. No one showed up.
Yeah.
Nini after friends, colleagues.
Mm.
Wale watu walikuwa wanafanya kazi na yeye, of course alikuwa anafanya kazi.
Oh shit.
Alikuwa fundi
Okay.
Mm.
during the day.
Yeah. But during the night.
He was crafty.
Yeah.
Ay, ay, ay.
You guys, sasa you guys colleagues.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndio hata ulikuwa unasikia watu wakimama.
Mm.
So
Friends hawana shida.
Usiende.
fundi alikuwa fundi wa nini?
Usiende. Mm.
Na kwa fundi wa mechanic, eh?
Yeah, he was a mechanic. He was a mechanic.
Unajua inaweza tokea kwako.
Mm.
Inakuro kuna spana iko suri ulikuja ka ulikuwa unasema umekuja kuchukua gari na umesema uko na gari ingine.
Yeah.
Oh, unaishi vizuri.
Eh.
Yeah.
Unaishi vizuri hii Nairobi.
Eh.
Nipatie hawa ni.
Yeah.
Uko pale una. Oh,
Yeah.
So yeah, unapata mtaa na noma nase, akuwa noma nase, but ile CV yenye mlisikia, of course msi akiangushwa na makarao na nini, alafu later unasikia testimonies za wase wengine, nye mnaona nyewe mse wetu alikuwa wrong one.
okay.
Eh.
Yeah, but yeah.
Cause ira ni a wrong one design, eh? Kuna time kulikuwa na hii news article ya Daily Nation ilikuwa 2021. Kasipul Kabondo MP Charles Ong'ondo Were arrested over claims of voter bribery in Matungu. Matungu iko wapi? Matungu iko Uchakani. Matungu siko Ukambani, si ndio?
Matungi kwa Ukambani. Mm.
Voter bribery.
Sikia jo, voter bribery ira iko raya si ya kawaida.
Yeah. You guys touch the lives of men.
Oh.
Yeah. Hii ni raya tu.
Kwa hivyo ni raya pia bado ilikuwa inakuwa hired ka goon.
Yeah.
Yeah, hii si ni ile raya uko tu kama Mungu yuko, yuko hera.
Eh.
Huyu mtu yuko hera.
Mm.
Hakuwa na hera. Hera unajua ni la. Hera ni love.
Eh, eh.
Yeah, hii huyu hakuwa na hera.
Mm.
Hakuwa na hera.
Mm.
Yuko hera.
Matungu is a small town in West Province of Kenya. It's located in the Kakamega County.
Oh, ni Kakamega.
Iko kwa
Kakamega.
Yeah, alikuwa na voter bribery huko.
nini? Iko kwa nini? Iko kwa, oh, the Matungu constituency. Kuna kama Matungu constituency?
Yuko Ukambani sasa.
Yeah, z. Yeah.
Huko tu Uluyani.
Yeah, iko Uluyani cho. You get hata
So cheki ilikuwa ni raya.
Mm.
alikuwa shaanza kueneza.
So alikuwa na move.
Yeah, alikuwa shaanza kuexpand.
Eh, basi unajua vitu kama hizo ndo zinafanyaga ukuwe na maadui.
Yeah.
Because unajua ukitoka area yako, ukuje area yangu na utaki kuwa MP huko hivyo, umeleta tu za ovyo, si unajua inakuwaga ni uadui you guy.
Yeah.
Mm.
So hii raya, vile I guess kama ahera ina exist, I don't think hii raya ita get less than, but ngojeni muone vile ita nini, 'cause nilicheka sana. Ungeona hizo vile the pouring messages of condolences.
No, mi nataka kuona hiyo nini eulogy.
Mm.
Kulikuwa na hii moja na nile ni bamba sana. After ushajua juu hii raya, okay, wacha tuanze na hii. Hii haikuwa sad or anything, but ilikuwa ile kitu, hii ndio reaction yetu as human beings. So Caleb Amisi alikuwa ameandika, "I was with my colleague Kasipul MP Charles Were just this afternoon in parliament, chatted, laughed, and he told me, 'I need a conversation with you. Mambo si mazuri.' His exact words. 5 hours later, he's no more. The news is shocking." Shenotisigio shit, kuna comedian alimekigi joke.
Mm.
Je, vile raya zikisikia mtu amedate zinakuwaga, "I was just with him yesterday." Haijalishi.
Mm.
Anakuanga na the whole world.
Mm.
Life haiwakigi hivyo.
Mm.
Just cause nilikuwa na wewe jana imaanishi hawezi.
Hawezi dedi.
Yeah. So kuna hii raya iliandika hivyo, but sasa ilini bamba cause after kulearn about this dude ilikuwa ya Wetangula. Yeah. So Wetangula alianza vizuri kabisa. "The callous and cowardly act of Ong'ondo's murder committed under the cover of the night has robbed the nation Sikia hivi, of a distinguished leader, a fearless advocate for his constituents, and a man deeply committed to the democratic ideals and service to the people he represented.
Mm. Mm. Democratic.
You guy, kuna raya ziko kasipuli ziko mapua yangu kubwa. Alichukua mapua yangu. So hizi raya zina watu wasemagi ukweli.
A distinguished. Eh?
Hii
Eh.
Wakenya walikuwa wanaongea mbaya.
Mm.
Kila mtu mwenye aliandika hiyo Amason Kingi nani wote wenye waliandika hiyo condolence mpaka Ruto.
Mm. Yeah.
Basi waliongea tu mbaya.
Kuna raya ziliandika the same same thing. Ilikuwa ni Kimani Ichung'wah na sijui MP fulani side za nini Rift Valley.
Mm.
Almost word for word.
Eh.
Every paragraph ina
Kwa hivyo ni kama walikuwa wamepatiwa.
ni kama
Wakaambiwa washare, yeah.
waandike hivyo.
Yes.
Eh.
Yeah.
I served with him.
Eh.
I remember him very well.
Mm.
I served with him in the 12th and the 13th parliament.
Mm.
Ya Kimani Ichung'wah the same. Mm?
He terrorized people.
Mm. Mm.
So hii raya of course ni ujakani, so inaenda kuchukua time before ibariwe.
Eh. Mm.
But ni interesting sana. I never knew this dude. Na ukiona ikai hatari. Unacheki?
Mm.
Mm.
Ukiona ikai, but sasa
Inakaa antirada you guy.
Mm.
ukifikiria juu yake inakakaa wale masaiko wa States. Ajoka States vile inasemekanaga like raya ni psychopath.
Mm.
Mm.
So ndio wajua yeye ni psychopath, wanajuaga through ati akiwa mtoto alikuwa anafanya nini? Alikuwa anapenda tu kuua mende. Unajua kweli?
Mm.
Hata kama mende haipiti hivi, anaenda kutafuta mende na ua. Unajua?
Eh.
Hii ni psychopath. So hii raya inakaa ni ilikuwa ni psycho.
Mm.
So tuna hope that itajipata pahali pabaya.
Mm. So where he is, yeah.
Mm. Mm.
Yeah.
So where he is will be.
Mm.
Yeah, wherever he is.
Mm. Ay.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Biane Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.